Leo tumefika kata ya Iziwa kwa Babu Mbalili ambaye tumekuja kumuona ikiwa ni mara nyingine tena kuja kufika mahala hapa. Mwanzo wako vijana Tulia Trust ambao waliweza kufika na kuweza kumuona babu huyu ambaye anapitia kwenye changamoto kadha wa kadha, lakini siku ya jana pia tuliweza kufika na kumuona babu kujua ni namna gani anaendelea kutokana na hali yake. Lakini tukiwa hapa jana, ziko baadhi ya changamoto ambazo tuliweza kuziona, na baada ya kutoa taarifa kwa mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, alitoa maelekezo ya nini tunapaswa kufanya kwa Babu Mbalili. Kama ambavyo umeona siku ya leo babu anatabasamu. Na anatabasamu kwa sababu ukitazama alivyokuwa mwanzo na muonekano wa sasa, ni wazi kabisa kuonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa. Hasa siku ya leo tumeweza kumletea babu unga wa ugali kilo 20, lakini tumeweza kumletea mchele, tumeweza kumletea maharage, tumeweza kumletea sukari, tumemletea mafuta ya kupaka, tumemletea sabuni, ndoo. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha babu anapata tabasamu. Lakini mbali na hiyo tumeweza kumletea babu mavazi. Lakini mbali zaidi, mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ametoa maelekezo kwetu kuhakikisha kwamba babu anapata matibabu ya mguu wake. Kama ambavyo unaona mguu wa babu ulikuwa na changamoto ya kuwa na kidonda. Sasa mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ametoa maelekezo kuhakikisha kwamba siku ya kesho babu anaweza ama anafikishwa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ili kuanza matibabu ya mguu wake. Lakini mbali na hilo, ametoa pia maelekezo kuhakikisha kwamba babu anajengewa nyumba yake ili na yeye sasa atabasamu, na kwa maana kwamba kama alivyotabasamu sasa hivi basi tabasamu liendelee. Kwa hayo ni moja kati ya yale ambayo mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust Dr. Tulia Ackson ameyatoa kuja kuyafanya kwa Babu Mbalili. Kwa hiyo tuko ndani ya kata ya Iziwa na hivi karibuni basi shughuli inaenda kuanza ndani ya mtaa huu kata ya Iziwa. Asante sana.